Ulizani unaweza kunikimbia? Mimi ni kama kivuli chako. Ulipo na mimi nipo. Ni mara nyingi sana nimekwambia nakupenda, lakini hutaki kunipa majibu.
Mimi nishakwambia sikupendi. Na mimi nishakwambia nina mahusiano yangu, kwa nini unanilazimisha? Mimi siwezi kuwa na mahusiano na jini.
Sasa leo nakupa machaguo mawili ndani ya siku 3 niwe nishapata majibu. Kunipenda mimi ili uishi kwa amani au kunikataa mimi nikuue.
Mangu. Mangu.
Tulia. Haina haja kunielezea kilichokutokea kule kwa sababu kila kitu nakijua. Ingia ndani ukapumzike.
Unakijua kivipi? Au kuna mtu amekuelekeza?
Hapana. Ila ni hisia zangu tu zimenituma kuwa haupo sawa. Ingia ndani, mengine tutaongea baadaye.
Nilijua tutakuja. Sema shida yako.
Sina muda wa kupoteza. Nimekuja kukupa onyo. Acha kumpa vitisho mke wangu. Sivyo tutaonana wabaya. Fanya kazi yako na mimi nifanye kazi yangu.
Shoga yangu, mbona unaonekana una mawazo? Alafu pia umepungua mwili kabisa, kuna nini?
Shoga yangu, wewe acha tu maisha ninayopitia, Mungu ndiye anayejua. Maana nanyanyasika katika hii ndoa, mama wangu ananipiga, yani kipigo cha mbwa mwiko. Sijui unanielewa? Sioni thamani ya kuishi hapa.
Kwani kutukana ni shemeji. Sasa hapo utafanyaje kama ndo nafikia hatua hiyo?
Kwangu mimi imekuwa too much. Yaani nimechoka. Unajua nimechoka? Yaani hata sijui nianzie wapi.
Unajua katika maisha kila mtu ana siri yake. Ukisema uchoke, uondoke sasa hivi, pia hata huko unakwenda utampata mwanaume kama huyo. Kwa hiyo jitahidi kuvumilia, wanaume ndo wako hivyo.
Kwa labda unanishauri nini shoga yangu?
Hapo kwanza ukae naye chini umuelekeze, kwa sababu mimi naelewa, yani ukimuelekeza atabadilika. Kwa hata usijali. Hawezi akakupiga tena bwana, ongea naye tu vizuri, kila kitu kitakaa sawa.
Sidhani kwa mume wangu kama anaweza kubadilika. Maana kila siku tu, yani akitoka tu unasema yani afadhali ametoka, lakini akirudi ndugu yangu matusi nayotukana.
Alafu rafiki yangu, hapa nimekuja usione najiongelesha mwenyewe na yangu kibao hapa yananichezesha.
Ni wewe tena.
Unajua mimi nimeolewa eh?
Naelewa.
Si kuna mkaka ananipenda mimi.
Mkaka?
Eh, mkaka. Alafu ni
nini tena?
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Usipende kuzitoa siri zako za ndani na kumwambia mtu wa nje, maana hujui atazipokeaje. Shemeji, Hata wewe pia
Be.
Usipende kutoa siri zako za ndani, maana silaha kubwa ya kulinda ndoa yako ni wewe mwenyewe. Huyo ambao unamuelezea shida zako hujui atazipokeaje. Kuwa makini na ndoa yako, pia chunga mdomo wako. Mke wangu, ondoke nyumbani.
Aya, kwaheri.
Vipi? Mbona uko hapa, kuna tatizo?
Hakuna shida yoyote, ila Malkia ameniagiza nije kukupa taarifa kuwa umebakiza siku 3 uwe ulishapata hazina aliyoagiza.
Sawa. Kuna shida.
Mkishapata inabidi mrudi haraka.
Vipi, mbona umenifuata mpaka huko?
Nimefuata jibu langu.
Mimi nishakwambia sikupendi. Alafu pia siwezi kuwa na mahusiano na jini. Alafu isitoshe nina mahusiano yangu.
Nilikupa siku 3 ya kufikiria kama unanipenda au unipendi. Nimefuata jibu langu.
Sikupendi.